Mambo vipi? Mambo ni aje, mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena na muda mwingine tena, niko hapa kwa ajili ya kukujuza na kukufahamisha taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Bongo. So keep watching update zetu za Hot Data 24, lakini pia hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification. Bwana, ambacho kinaendelea sasa hivi katika digital platform, yani mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano yaliyopo baina ya Harmonize na Abby Chams. Bwana, yamekuwa ni mahusiano mazuri na yamekuwa ni mahusiano makubwa ambayo kila mtu amekuwa yupo na furaha kuyaona. Yamekuwa ni mahusiano mazuri ambayo yamekuwa yakiwavutia watu wengi na kuwavutia watu kibao ambao wanapenda kuona kapo iliyotulia. Na binafsi naweza nikakiri na kusema kwamba raundi hii Harmonize amepata mwanamke na nusu, yani amepata mwanamke ambaye yupo very perfect katika kila kitu au katika kila idara. Ukimwangalia Abby Chams, kwanza kabisa ni mwanamke ambaye hajawahi kuwa na skendo yoyote chafu au hajawahi kuwa na skendo yoyote mbaya kuanzia ameanza kufanya kazi yake ya mziki nini, amewahi kutrend tu kwa mieyusho yake kwamba sijui kupika na vitu gani vingine vingine, lakini ile kuzungumzwa kama ni mtu ambaye anamiliki skendo chafu au anamiliki skendo mbaya au kafanya hiki na hiki, haijawahi kutokea kitu kama hiko au haijawahi kuonekana situation kama hiyo hapo ikimtaja au ikimzungumzia yeye Abby Chams kuwa ni mtu ambaye ana mieusho. Lakini apart from that naweza nikasema kwamba this time around ni nyakati nzuri upande wake na niliona alitangaza kabisa na kusema kwamba anaweza akafunga ndoa na Abby Chams mwaka huu, kwa sababu mwaka jana kama utakuwa na kumbukumbu, aliwahi kutuahidi na akatuambia kwamba atakwenda kuoa mwaka huo wa 2024, na ambapo alikuwa amesema kwamba atakuwa amefikisha jumla ya miaka 30 na akasema kwamba ndo mwaka ambao atakwenda kuoa. Kwa hiyo it was a good situation na it was a good moment ambayo yeye kama yeye alikuwa ameiprecise na kusema kwamba atafanya, lakini alishindwa kufanya kwa mwaka jana, lakini haimaanishi kwamba hawezi kufanya. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba atakwenda kufanya kwa mwaka huu ambao unafuatia ambao ni mwaka 2025, na tayari ameshaanza hizo process, and believe me, soon as possible usishangae kusikia au usishangae kuona Harmonize akienda kufunga ndoa na Abby Chams, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa katika chemistry nzuri kwa muda mrefu sana, na ni watu ambao wameshafanya mambo mengi makubwa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ni nyakati nzuri au ni hatua nzuri ambayo wawili hawa watakuwa wameifanya na watakuwa wameitekeleza. So mimi sina mengi ya kuzungumza au ya kuzidi kukwambia zaidi na zaidi, ni kwamba nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa na kila update zetu ambazo tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24 kila siku, kila time, kila wakati, kila muda. Asante.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.